Nilipotoka Urambo mwaka 2000, nimetoka mimi Urambo na miaka 14. Mpaka leo niko Dodoma hapa. Sijafanikiwa malengo. Kutoka kwenye kazi ngumu kama hizi unavyoniona hapa, chumba chake unaweza kumkuta labda sometime anakuambia huyu ni kaka yake, kumbe ndo mpenzi wake. Unavumilia yote hayo. Namshukuru Mungu ananipa uzima, magonjwa mbalimbali yanipi. Ipo siku namwamini Mungu kwa sababu ipo siku Mwenyezi Mungu namuomba kila siku ninapoamka, nikiamka salama na afya nzuri, niko mzima, napambana.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Kwenye maisha hakukosekani changamoto. Licha ya kuwa watu wapo wanapambana kufanya kazi, lakini changamoto hazikosekani. Jina langu ni Agnes Peter. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unajishughulisha na nini hapa?
Kazi yangu beba mizigo mizito.
Hii kazi umeanza una muda gani nayo?
Mwaka 2000
Mwaka 2000 mpaka leo.
mpaka leo sijafanikiwa maisha yangu.
Hujawahi kukata tamaa labda kusema hii kazi hainiingizii labda kipato sana niachane nayo?
Namshukuru Mungu napata riziki hata 3000, 2000 na rizika nayo hiyo 3000, 2000.
Kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi?
Hata 5000 inanitosha tu.
Una familia?
Sina familia.
Wazazi labda?
Wazazi nao ndo maskini na wananitegemea mimi tena.
Umesoma?
Nimesoma hivyo hivyo shule zetu za kuokota okota hizi. Wazazi maisha yabadilika kutoka Urambo mpaka wamekuja Dodoma, tumeshakuwa na sisi ni Wagogo, lakini sisi ni Wanyamwezi. Kwa hiyo hivi maisha yetu na kinyumba chetu cha tembe pale Msalatu ndo tunapokaa pale Msalatu.
Aha. Elimu yako ni imeishia wapi?
Imeishia ndo ni mizigo hii tu.
Umesoma, yani inamaanisha umesoma mpaka?
Mizigo tu mizito. Sasa wazazi hela ilikuwa imeshaisha. Sasa shule utaendelea shule hela imeshaisha. Hawana hela.
Aisee, pole sana.
Namshukuru Mungu nimepoa, lakini namshukuru Mungu ananipa uzima, magonjwa mbalimbali yanipi. Namshukuru Mungu na wazazi wangu magonjwa tofauti tofauti hawapi, ingawa ni wazee. Yote namshukuru ni Mungu kwa kweli, na mimi ni maskini kweli wa kutosha.
Imewahi kutokea kuna siku hujapata chochote kabisa? Yaani imewahi kutokea siku ambayo umekuja kufanya kazi lakini usipate chochote kabisa, usipate pesa yoyote?
Napataga hebu buku tatu buku nne natoshaga tu.
Nikikuangalia kwa haraka haraka unaonekana umri unaruhusu kuoa. Kwa nini huna familia, yani huna mke, huna watoto?
Yaani mke ninaye, lakini mke mwenye chumba chake. Naendaga tu kama vile kukaa siku mbili tatu narudi kwa wazazi wangu.
Hujawahi kupitia changamoto yoyote kutoka kwa mwanamke wako kwamba yeye anamiliki chumba lakini wewe ni mwanaume?
Ndio hivyo, changamoto ziko mbalimbali aina nyingi ya chumba chake. Unaweza kumkuta labda sometime anakuambia huyu ni kaka yake, kumbe ndo mpenzi wake. Unavumilia yote hayo. Ukikuta nyama amepika unavumilia. Huwezi ukauliza leo umetoka kwenye kazi ngumu kama hizi unavyoniona hapa. Ukimkuta pale unabidi uvumilie, ukapika samaki unavumilia tu. Na kipato chako cha 2000 unabidi uvumilie, unakula. Bwana mwenzangu nilichokipata 2000 hii hapa.
Asante. Bado una matumaini kwamba siku moja maisha yatakaa sawa?
Ipo siku namwamini Mungu kwa sababu ipo siku Mwenyezi Mungu namuomba kila siku ninapoamka, nikiamka salama na afya nzuri, niko mzima, napambana. Mungu ipo siku atanisaidia, nitaokota hata gunia la hela. Kwa sababu siwezi nikamuomba Mungu eti Mungu nisaidie nimekaa nyumbani, hawezi kunipa. Kwa hiyo Mungu kunatembea kama leo nimekutana na nyinyi, Mungu nisaidie. Ndio kama hivi tumekutana hapa. Nikikaa nyumbani nikionana na nyinyi, tusingeonana na nyinyi. Kwa namshukuru Mungu kwa kweli.
Safi kabisa. Unatamani nini kutoka kwa Watanzania, pengine serikali? Unatamani nini yani?
Da, mimi naomba Mungu anisaidie tu nipate tani kigari kadogo tu kale kupigia kazi tu kale. Mungu akinisaidia nikimpata huyo mtu kama amenisaidia na umaskini wangu. Nilipotoka Urambo mwaka 2000, nimetoka mimi Urambo na miaka 14. Mpaka leo niko Dodoma hapa. Sijafanikiwa malengo. Niliosoma nao wamekuwa mabosi. Wananipaga tu salamu, wakiniona sometime wanaona huyu kashakuja moyo kuomba hapa hela. Wanafunga vioo tinted, hawataki hata kuniona. Unajua kaja kuomba maskini huyu. Kwa hiyo ndio namuomba Mungu ndio hicho tu.
Pole sana. Mama ana umri gani na pengine baba yupo pia?
Baba yupo, mama yupo.
Umri wako?
Bibi yangu ashafariki. Mimi hapa 86 naweza kuwa hapa kama 40 na ngapi.
Sawa. Kwa sababu unapambana na umeanza kupambana siku nyingi, mimi naamini Mwenyezi Mungu siku moja atakusaidia na maisha yatakaa sawa, na kile ambacho umekiomba Watanzania wamekusikia, basi ninaamini pia utapata.
Na mimi namkubali Mungu kwa sababu wote matajiri na wenyewe walimuomba Mungu ndio maana wakapata. Na mimi siwezi nikakata tamaa nikae nyumbani nile uji wa muogo. Hapana, na mimi najitahidi hivyo hivyo. Nahangaika. Hapo siku Mungu anza kunishangaa tu pita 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 yangu, maana kashangaa mfuko la hela hili, mimi maisha nikatoboa.
Mfano sasa ametokea mtu anataka kukusaidia kile ambacho umekiomba, anaweza akakupataje?
Nipata mimi pale ninakaa hapo Chinangali, ni hapo tu kwetu, ni hapo sio mbali.
Unaweza kututajia namba yako ya simu?
Simu sina. Simu sina kwa maisha haya ya kazi ngumu, maana inaanguka hata kuna gari humu.
Kwenye ile eneo ambalo tumekukuta hapa leo, huwa unakuja hapa kila siku?
Hapa anapigwaga simu na tajiri yetu mmoja, tunakuja kufanya kazi hapa ya kubeba mizigo, lakini pa kunipatia sana mimi ni pale uwanja wa barafu Jamhuri.
Kwa jina gani sasa?
Moyo.
Tukifika tu Jamhuri pale tukiulizia Moyo tunakupata.
Moyo, ukisema tu moyo hata mtoto mdogo anakuonesha tu.
Basi shukrani sana mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo ni Moyo. Na kwenye maisha kukosekani changamoto, watu wanapambana lakini bado hawachoki, wana imani kwamba siku moja watatoboa. Na wewe kijana ambaye upo nyumbani unanisikiliza, unanitazama, basi usikate tamaa. Umefanya kazi miaka miwili tu unaanza kukata tamaa? Hapana, hiyo haitakiwi. Ameanza kazi hii kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana. Kwa hiyo na wewe pambana, usichoke, kwa sababu yeye mwenyewe hajachoka. Basi na sisi hatupaswi kuchoka, tuendelee kufanya kazi. Mwenyezi Mungu siku moja atajalia inshallah. Bye bye. Jina langu ni Agnes Peter.